Eh bana, Dadi Manywele, mambo vipi?
Ah, salama tu.
Mbona kinyonge, yani kama hujafurahia? Eh?
Ah, unajua siku zote ukiwa na furaha, siku zote ukiwa na furaha, furaha yako haiwezi kuisha kamwe, kwa sababu unapenda kitu kizuri, unafurahia kitu kizuri, na kile kitu kizuri kipo kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima ufurahi, kwa hiyo lazima uwe na ile furaha ambayo ya ushakunywaga wine afu hiyo wine ikawa smooth zaidi.
Okay.
Kwa hiyo lazima unakunywa kidogo mwi afu unatulia, una relax.
Unaila
Kwa hiyo lazima nizungumze kitu kimoja. Kuna watu niliwaambia usifananishe Yanga na vilabu vingine ambavyo vimetoka jana tu, ila fananisha Yanga na timu ambazo ziko nje ya hii nchi kimataifa zaidi.
kimataifa huko. Kama timu gani hiyo?
Yanga ukiangalia ni kama Arsenal, labda niongee tu kitu kimoja cha ukweli.
Ghana hawa.
Yeah, the Gunners. Kwanza wanapiga PlayStation pasi za hatari.
Eh?
Pasi na kupitia hapo kwenye mguu. Kitaka kufanya hivyo unaambiwa utatoa nyonga hiyo. Kabisa.
Yanga hao.
Yanga hiyo. Yanga timu kubwa, Yanga timu kongwe, Yanga ina wachezaji ambao ni professional ambao wanacheza kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo lazima sisi mashabiki tufurahie, kama mimi Dadi Yanga, Dadi Manywele. Kwa hiyo naizungumzia timu yangu kwa ubora ambao umepitiliza. Mpaka sasa hivi ukiangalia naongoza ligi. Naongoza ligi na magoli mengi na wachezaji ambao yani kiukweli yani I say, ila labda nizungumze kitu kimoja.
Ndio. Unashindwa hadi kuwaelezea.
Unajua tunapitia changamoto ndogo ndogo ambazo kuna wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huyo huyo anashusha neema, na katika hiyo neema kuna kitu kinatendeka. Nazungumza kwa maana kubwa, sisi kuna baadhi ya viongozi, siwezi kuzungumzia na media. Kuna baadhi ya viongozi siwezi kuzungumzia, ila nazungumza.
Viongozi gani? Wa serikali, wa klabu?
Kuna baadhi, naomba shikilie tu hapa hapa kwa sababu mimi naogopa kufungiwa. Sasa maana kitu kidogo tutafungiwa.
Eh.
Kuna baadhi ya viongozi wapo kwa ajili ya kuifukunyua fukunyua timu yetu. Lakini sisi hatuchoki kuzungumzia vitu vya uhalisia, vitu ambavyo vipo. Umeelewa? Tunazungumzia soka, sisi haturopoki. Kama leo semaji letu la Tanzania limepigwa faini milioni 5, lakini sisi mashabiki ikabidi tujiorganize, tujichange, na anaweza akasema imebaki pesa ndogo tu tukamilishe hilo swala. Lakini yote kwa yote, labda ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kuipongeza timu yangu pamoja na benchi la ufundi na rais wetu kwa jinsi anavyofanya makubwa ndani ya hii Tanzania, kwa sababu hii ligi ya Tanzania ya NBC na mdhamini Azam wamefanya kazi kubwa sana, na pia kazi hiyo imefanya kuboreshwa na timu la Tanzania Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo inasambaza pass. Unashakula zile sambusa za nyama, ukipasua unakuta vitu udambu udambu, mate umate unaita vitu vitu vile, ndio vitu vile vipo ndani ya Yanga.
Mboga mboga hiyo.
Kwa hiyo ningezungumza kitu kimoja, kama shabiki wa Yanga popote ulipo, furahia ushindi wa leo, furahia ladha ya leo, furahia kila kitu ambacho kiko ndani ya Yanga. Kikubwa tu kama hujajisajili basi naomba ujisajili, uzidi kuisupport timu yako. Na yote kwa yote ningependa kuwapongeza nyinyi waandishi, mnajitoa kwa sababu mnatoka sehemu mbali, mnakuja kupromote, mnakuja kuongeza ladha ya ligi yetu ya NBC.
Sawa, mimi nahitaji kusikia neno moja tu kuhusiana na msimu huu. Tunaelekea ukingoni, Young Africa bado mnajitangaza kama mabingwa wa msimu huu tena?
Of course, kwa sababu hatuna tulichopoteza. Wanakuambia siku zote hesabu zinaanzia asubuhi, jioni unakamilisha tu kilichopatikana. Kwa hiyo sisi kaida yetu tunacheza na timu ambayo tunaangalia timu inavyokuja. Ukija kinizamu basi na sisi tutacheza kinizamu, lakini katika hiyo nizamu yenyewe tunaangalia tukufungaje. Lakini ukija na matokeo yako tofauti, basi kitakachokutana na wewe basi sisi hatuna swali mtume. Lakini yote kwa yote sisi Yanga ni mabingwa.
Nyinyi ni mabingwa.
Sisi ni mabingwa, na kwa sasa hivi tumebakiza mechi kadhaa tu. Kuna mechi ya Prison ambayo nadhani Prison tutafuata, umeelewa? Alafu pia kuna mechi ambazo pia tutacheza ndani. Lakini kikubwa sisi Yanga hatuko tayari kupoteza. Huu mwanzo ambao tulianza nao basi ndio tunamaliza nao. Na ndio maana nasemaje, Yanga huwezi kufananisha na timu yoyote ambayo imeanza jana. Sisi tunajitambua, sisi tunacheza soka la kueleweka. Sisi ndio tunaifundisha umma wa Tanzania kwamba waangalie boli la kisasa, boli nyama nyama, yani nikisema nyama nyama zile sambusa ukizipasua ndani, chenga chenga za nyama nyama zile. Kwa yote kwa yote na mazungumzo kitu kimoja. Sisi Yanga mabingwa wa jana na leo.
Sawa, shukrani sana.
Asante.